Kanisa la Sonrise nimefurahi. Ni kanisa mlikuwa mnakujanga tu mtu mmoja mmoja mpaka nilikuwa nimechoka. Lakini leo nimefurahi. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo nataka nihubiri na ni kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia 18. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari mtoko wa 18 mpaka 21.
Kitabu ni Waamuzi 16:18.
Kitabu ni Waamuzi mstari mkubwa wa 16 mtoko wa 18 mpaka 21.
Amen.
Soma.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, "Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake." Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao. 19. Naye akamlaza usingizi makotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, "Samsoni, Wafilisti wanakuja." Akaamuka katika usingizi wake, akasema, "Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha." Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemuka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaka ngano katika gereza.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakubariki. Ninaenda kuhubiri mahali hapa, e Bwana. Ninakuomba tu kibali kikaweze kutoka mahali ulipo. Mungu wangu, mvua ni mali yako na sisi wanadamu ni mali yako. Sababisha muujiza katikati ya Wenyila. Nataka wakuone na ujidhihirishe. Ninapoenda kunena yasiwe ni yangu, bali nataka ukanene pamoja nami. Asante Baba kwa ajili ya watu wako, maana unaenda kunena pamoja nao. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine huwa tunasoma Biblia, na wakati tunasoma Biblia huwa tunaona pengine Samson alikuwa vizuri sana. Amen. Tunamuona alikuwa ametakaswa kutoka mbinguni kuja kwa ajili ya kupigana vita. Amen. Haleluya. Lakini kwangu kuna somo mahali hapa nataka mimi na wewe tukalisome. Amen.
Amen.
Ukisoma tu kitabu cha Waamuzi yenyewe tena inasema hivi, Mungu wakati mama ya Samson alitaka kushika mimba. Amen. Mungu alimuita ama alimzungumzia na akamwambia, kuanzia leo unaenda kushika mimba, usikuze kitu najisi, usikule kitu cha kulewesha, wala usifanye kitu chochote hiki na hiki na hiki, alimwambia. Mama ya Samson alijitunza vizuri. Amen.
Amen.
Na wakati mpaka wakamwambia na nywele yake usiikuze. Amen.
Amen.
Usinyoe nywele, maana hiyo nywele itakuwa na nguvu na hiyo nguvu itawasaidia Waisraeli. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio ilikuwa siri kubwa. Amen. Yenye Samson alikuwa nayo. Amen. Wakati waliambia mama yake, mama ya Samson akajilinda. Mama ya Samson akajilinda, hakukuza kitu najisi. Amen. Hakukuza kitu chochote chenye Mungu alimkataza usifanye. Wala wakati Samson alizaliwa hakumnyoa nywele yake. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati Samuel alikuwa mkuu, Samson alikuwa mkubwa.
Akiendelea kukua, akafika ile wakati wa kuoa. Amen.
Amen.
Na unajua kuna taifa lenye lilikuwa linawapiga vita. Lilikuwa taifa gani? Wafilisti walikuwa wanapiga Waisraeli vita. Amen.
Amen.
Lakini wakati tu Samson alikuwa mkubwa, kitu cha kwanza alitaka mwanamke kutoka kwa Wafilisti. Na unajua Wafilisti zilikuwa njia mbili na Waisraeli hawaendani, hawakutani na hawafanyii pamoja. Lakini wakati alikuwa mkubwa, amen, cha kwanza tu aliona Mfilisti.
Amen.
Wazazi wakajaribu kumkanya, wakamwambia hapana, sisi na hawa sio kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Lakini aliwaambia wazazi, hapana, mimi namtaka, nimemuona msichana ninayempenda, niruhusu tu nimuoe. Nataka nikwambie shida ya Samsoni ilianzia pale. Maana wakati mzazi alimzaa alikuwa mtakatifu, lakini wakati alikuwa mkubwa, licha Mungu alikuwa amemtuma apigane na Wafilisti, lakini ukiangalia kwa undani sana, kuna kitu kilikuwa missing juu ya Samson. Maana Mungu akitaka kupigana angekuja kwa njia yoyote. Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kupigana angeleta mvua inyeshe. Mungu angetaka kupigana angefanya miujiza yenye alifanyia Musa. Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kupigana angekujia kwa njia yoyote, morali tu amefanya muujiza mikononi mwa Samson na ameokoa nani? Waisraeli. Lakini kuna kitu kilikuwa kinyume. Amen. Kuna kitu kilikuwa kinyume. Yeye akaanza kupenda. Licha tukiangalia sisi tunaona ya kwamba alikuwa anapigania Waisraeli, lakini kuna kitu hata sisi kama wanadamu siku hizi kuna vitu vyenye tukiangalia kwa macho ya nje tunafikiria tunaenda sawa, lakini sio sawa machoni pa Bwana. Na inafanya mtu aliyeokoka na kusimama anadidimia kwa wokovu. Hebu mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi yetu tulichaguliwa kama tungali wadogo. Mungu alituona na akatuwekea muhuri tutakuwa mtu fulani. Akasema huyu pastor atakuwa mtu fulani kwao. Lakini kuna vitu fulani wakati tunaendelea kukua kimaisha, tunaendelea kuwa wakubwa, kuna vitu vyenye vinatuingia ndani mwetu tukidhania tuko sawa, lakini hatuko sawa. Maana wale maadui bado wanatutazama, wale maadui bado wanatuangalia, wale maadui bado wanatuona, na inastahili tusikufie katika mikono mwa adui. Haleluya. Inastahili tufe kifo chenye kinatokana na Mungu, lakini sio tukufie mikononi mwa adui zetu. Si mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nataka nikwambie kitu moja. Huyu kijana walisema mama yake asifanye uzinzi. Kitu ya kwanza yeye akakuwa malaya. Wacha tuulize, mwanamume ndio malaya na ama mwanamke ndio malaya? Kuna spiriti ya umalaya. Ukisoma hiyo maandiko vizuri sana, kuna spiriti ya umalaya iliingia ndani mwa nani? Mwa Samson. Mwanamke aliyekuwa wa kwanza walimnyang'anya. Amen. Mwanamke wa pili akaenda akalalisha malaya. Amen. Mwanamke wa tatu ndiye aliyemng'oa macho. Amen. Kwa hiyo ni spiriti ya umalaya iliingia ndani ya nani? Haleluya.
Amen.
Na wakati ile spiriti iliingia ndani mwa Samson ilimuumbisha sana. Maana yeye alikuwa akipenda anakuamilia. Sio mtu wa kumkataza acha na aache. Na jinsi sisi tulivyo siku hizi, ni sisi jinsi tulivyo. Wakati pastor anasimama ama kiongozi yoyote anasimama akwambie hii njia yenye unaendea sio njia mzuri, watu wengi huwa tunakataa, na mwisho wake wa hiyo njia inatuletea shida. Haleluya. Maana wakati wazazi walimkataza, kwani haujaona katika Israeli msichana? Yeye aliwaambia mimi sijaona, ila nataka tu Mfilisti. Amen.
Amen.
Na kuna vitu vilikuwa vinatendeka, mtu anafikiria Samson alikuwa anamkubali Mungu. Kuna mambo yenye unayapitia, nataka nihubiri siku ya leo, na usiporekebisha yale mambo inaenda kukukula, mambo yale inaenda kukuumiza. Maana yaliumiza Samson, yalifanya Samson akatobolewa macho.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tukiwa mahali hapa, inastahili tujitoe muhanga tuokoke, maana kitu inaitwa usharati imekatalia mpaka na wachungaji, imekatalia mpaka na maaskofu, imekatalia mpaka na watu wakubwa. Haleluya!
Amen.
Hata ukiangalia katika nchi ya Kenya kuna wale wenye wanafanya wakubwa kesho sana akutira ngakutira sana akukhairako alina akusimire ngakuwa bulwale na akumwata. Kuna spidi yenye inatembea na inaumiza watu. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia Samson kuna kitu alikuwa anapitia mpaka kalala kwa pacha la mwanamke ampembeleze. Akalala kwa pacha la mwanamke wakati alitoboa tu siri, na akalala kwa pacha la mwanamke wakambembeleza. Nicho sikila nobona nese nenye chisaluni che bakhasi chirure. Awa baba ni wajinga, binyosi niyo bakhasi babeka. Mara papa mwirwachi ngo ino nende suti ino ya maruni kasima musinyosi sie bakhasi nolola bakhola khosa bari nafunyikhilile. Amen. Sababu kuna nguvu fulani katika mwanamke zenye Mungu alitupea zenye sio kawaida. Na kwa kinyozi wakati huyu anakaa nekhola khonje oino bunulu bumwira. Sasa kabla ndevu hazijamea, anarudi wamunyoe tena wamushike. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni dalili, yani kabla tu hazijamea alijiranja karanga. Alijiranja karanga ilitakana niende wafanye nini? Sio kunyolewa. Kuna kitu fulani, kuna connection fulani yenye inampeleka. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo katika hali hiyo tukimwambia usiende saluni yenye wanawake wananyoa, ataona mbaya. Kasema kwani wakininyoa tu kuna shida gani? Hata Samson alisema mimi huyo sitaki Muisraeli, nataka tu nini? Haleluya. Akaenda akalalishwa kwa pacha. Amen. Na wakati alikuwa ametambua siri yake yote, alilalishwa kwa pacha na usingizi ukamshika. Na wakati usingizi ulimshika, akanyolewa. Na hiyo ndio chanzo cha Samson kupungukiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi roho yangu kama Mama Helen, nataka niwaambie, uokovu ni wa mtu binafsi. Uokovu hauendani na ndugu yako. Uokovu hauendani na jirani yako. Uokovu unakoka wewe. Maana wazazi wanaweza kukukataa, ndugu zako wanaweza kukukataa, majirani wanaweza kukukataa, mashemeji wanaweza kukukataa, lakini wewe ukiokoka pamoja na Kristo, huyo Kristo hatakukataa, atakusimamia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka niseme nini mpendwa? Nataka nikuambie siku ya leo, tujiite mfano wa Samson na tuachane na dhambi ndogo ndogo. Haleluya.
Amen.
Maana kuna wakati huyu mwanamke alipembeleza Samson na akamwambia niambie siri. Akasema ukichukua sijui nini ukinifunga nitaishiwa nguvu. Wakati walimfunga akasema Wafilisti, akakata. Akaleta kamba wakamfunga akakata. Kwani Samson hakukuwa na akili aone wanamtafuta? Kitu kingine chenye mimi ninaona, haleluya, walimwambia asikute kitu na chizi.
Lakini wakati alienda kutafuta msichana kule kwa Wafilisti, alikutana na simba na akaua simba, na hiyo ikawa ni mkoba wenye Mungu amekataza, ni kitu na chusi kilichokufa, haistahili mtu aliyeokoka afanye nini? Akufe. Lakini wakati alienda kaza, haleluya, wakati alirudi akakuta kuna nyuki zimeingiza ule mkoba wa nyuki, haleluya, zimeingia na akatengeneza vizuri na akaanza kukula. Huku binti maisha ya Samson yaliendelea kuwa na jinsi aliende wao katika jina la Yesu akaweza kuenda kupambana. Haleluya, haleluya, amen.
Amen. Amen.
Shetani nitamsema kwa Baba, nitamsema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Oh, shetani nitamsema kwa Baba, nitamsema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Oh, shetani na ujanja wako kwa Baba nitamsema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Oh, shetani zako kwa Baba nitamsema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Oh, shetani na uongo wako kwa Baba nitakusema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Oh, shetani na hila zako kwa Baba nitamsema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Oh, shetani na uongo wako kwa Baba nitamsema.
Shetani nitamsema kwa Baba nitamsema.
Ninajua shetani kabu vile takubela kwilwa chabwe yangwani, lakini najua Mungu wetu ni mwaminifu, hata tuacha tukaweza kuaibika, maana alituita na sababu.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka nikuambie Samson wakati alienda kwa vitu mbaya, ilifanya huduma wake ukasorota, ilifanya huduma wake ukakosa dhamana, maana wale waliokuwa wanamtafuta ndio waliomwangamiza. Na sisi haistahili tuangamizwe katika makono ya wachawi, haistahili tuangamizwe katika mikono ya waganga, maana waganga wako nyoyoni mwetu.
Yes. Amen.
Maana Yesu Kristo akiwa baba yetu, sisi ni zaidi ya wachawi na waganga, sisi ni zaidi ya waganga wanaotembea.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hata wakiinuka kiasi gani, sisi ni washindi.
Amen.
Hata wakiinuliwa aje, baba yetu wako juu zaidi. Lakini nataka nikwambie kuna hali yenye Samsoni alipitia mpaka akanyolewa. Kuna wale wanaokuja kwa siri, ukidhania ni mume wako, ukidhania ni rafiki yako, ukidhania ni ndugu yako, ukidhania ni baba yako, kumbe wametumikiwa na shetani kuweza kukuangamiza, kuweza kukupeleka jehanamu. Stima imeenda. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie shetani akatae, tutahubiri. Shetani asimame, tutahubiri. Maana huyu Yesu anaweza. Ninamtangaza hadharani ana nguvu. Ninamtangaza hadharani anastahili. Ninamtangaza hadharani anaweza. Haleluya. Kwa hivyo Samson, kuna kitu chenye kilikuwa tofauti. Kuna baadhi ya watu mnarukaruka kama machura, na hiyo kurukaruka kama machura itawafanya hamutaurithi ufalme. Na hayo yenye unafanya mkiruka kama machura, mchako kakesi. Maana wakati wenu umefika. Kuna watu hawataki kuambiwa dhambi. Kuna watu hawataki kukosolewa. Kuna watu hawataki kuambiwa usifanye hivi. Anajipika kifua akisema ni mimi. Na kama sio mimi, kanisa ziko nyingi, nitaenda kwa kanisa ingine. Nataka nikwambie, heri Samson angeelewa chenye mama yake na baba yake walimwambia, hangelikufa kwa mikono ya wachawi, hangekufa kwa mikono ya Wafilisti. Haleluya. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, ikiwa utanisikia jinsi ninavyoongea, sauti yangu ninavyoongea, nimesimamia mama ya Samson, nimesimamia baba ya Samson, nyinyi mkiwa watoto wangu, nataka niwaambie tuache dhambi, maana dhambi itatupeleka mahali pabaya, dhambi itatupeleka kuzimu. Kazi ya Mungu hapendi anayetenda kazi ya dhambi. Imagine Ino nekere simba hakuambia wazazi. Na tena akula bubuki mpaka ailira kwa banani basasi hakuambia. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo yenye mnapitia, yenye mnafanya kwa siri, ukidhania uko unafanya vizuri, itakuangamiza. Acha dhambi, acha usharati, acha mdomo. Na bakuru makono ochuru. Acha. Haleluya. Acha vita vyenye uko navyo vya kichini chini. Noru mwirwachi baso mwirwachi. Noru munabii unakwama kunyasaye. Lakini unabii wengine wa uongo hatutaki. Ichukue tu yes ni yes. Amina ni amina. Lakini kuna baadhi ya watu wachungaji wakiwa hivi wanaula unabii yenye inaweza toa mtu kwa kanisa ingine ilete kwake. Mara kuli kanisa ndala kucha watu. Na hiyo nitawaambia. Na kama unaona mtu atoe unabii yenye inatoka kwa Mungu, niambie ukweli, nitakusaidia. Ubeleze ndanja kuloza kile overseas maji overseas ala kula ngasi ile. Ni nini namchimbia? Simama mahali pako. Ethiopia. Simama mahali pako. Kanisa tulifungua, simama mahali pako. Kuchimba wenzako, chana. Mambo na simu simu, nikwambie ndio inaleta shida. Haleluya. Kuboleleko akanonga mwakholile secretary nono kakapia baba yenu. Akanonga mwakholile muri mwakholile murie. Mbona upigie baba yenu? So upie pastor wa mrebo nikafana kanisa. Haleluya. Mai tusipoacha dhambi mlioingia mahali hapa, tusipoacha nguvu za giza mahali hapa, hakuna mahali tunaenda. Lazima tuache dhambi. Acha dhambi. Samson angelisikia yenye wazazi wake walimwambia, haingelifika mahali pale mpaka akatobolewa macho. Anyway, hebu tuamke. Anyway, Baba, niwe. Anyway, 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 Lord, anyway. Anyway, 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 Baba, anyway.